Karibu katika MCL Matukio leo Jumatano ya Aprili 19, 2017. Jina langu ni Harriet Makweta. Mtu mmoja amefariki dunia na wengine 23 wamejeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi la abiria na treni iliyotokea leo asubuhi jijini Dar es Salaam. Taarifa zinaeleza kuwa majeruhi wamekimbizwa katika hospitali ya taifa Muhimbili na wengine katika hospitali ya Amana. Hali ya majeruhi watatu zinaelezwa kuwa ni mbaya.
Wakati tunaelekea posta, tulipofika Gold Star, alama ya treni kabisa ilikuwa tayari, yule mwamuzi wa treni ashaonesha kibendera, ila dereva alikuwa anajidai mbishi, anaona anaweza kumwahi, watu kapiga kelele kusaidia. Kwa hiyo alijitahidi akavuka, lakini baki sehemu ya mwisho ile ambako tena kwenye dirisha langu mimi ndio treni ilienda likapiga pale pale. Aliyokuwa amekaa upande wa huko alifariki kabisa.
Bodi ya Utalii Tanzania TTB imeanza mpango wa kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania nchini Israel ikiwa ni mkakati wa kunufaika na uhusiano unaoimarika baina ya nchi hizo mbili. Mwenyekiti wa TTB Jaji Mstaafu Thomas Mihayo amesema mpango huo unalenga kuongeza idadi ya watalii kutoka Israeli ambao walionyesha mwamko wa kuja kuangalia vivutio vya utalii nchini. Amesema kwa kuanzia bodi hiyo imeandaa ziara ya siku 3 kwa watu maarufu kutoka Israel kuja kutembelea hifadhi ya Gombe.
Ile Northern Circuit ya Lake Manyara, Ngorongoro, Serengeti ndio mto unaoelekea kule. Watu wengi wamekuwa unapomwambia utalii anafikiria Northern Circuit, lakini Gombe, Katavi na kusini Selous na kusini zaidi huko Mbeya kuna vivutio vya ajabu. Vivutio vizuri sana. Mimi nilikwenda Selous, nilikuwa sijawahi kuona mambo namna ile kule. Ukienda Ngorongoro sasa hivi mnapoona simba utakuta magari karibu 30 au 40 wamezunguka pale, kila mmoja anataka kupiga picha.
Kushindwa kwa Kenya kumaliza mgogoro wake na mahakama kuhusiana na mgomo wa madaktari kumeifanya serikali kubadili mawazo kuhusiana na madaktari ambao walikuwa waende nchini humo kufanya kazi. Mwandishi wetu Peter Elson ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kuajiriwa kwa madaktari 258 waliofanyiwa usaili wa kwenda kufanya kazi nchini Kenya. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema rais amechukua hatua hiyo baada ya kuwepo kwa pingamizi la mahakama na muda.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameamua madaktari hawa waliokidhi vigezo 258 ambao walikuwa tayari kwenda kufanya kazi nchini Kenya waajiriwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara moja. Kwa hiyo kupitia kwenu napenda kuwatangazia wote ambao wameomba na wamekidhi vigezo wataajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na majina yao tutayatangaza katika tovuti ya wizara pamoja na wataalamu wengine 11 ambao walileta maombi na tumeona kwamba wana vigezo vinavyohitajika.
Amesema endapo serikali ya Kenya ikirudi na kuwahitaji tena madaktari hao, mchakato mwingine utaandaliwa, kwani Tanzania kuna madaktari wengi.
Endapo serikali ya Kenya itaendelea na uamuzi wake wa kutaka tuwapatie madaktari 500 wengine, kama tulivyoeleza tunao madaktari wa kutosha. Kwa hiyo tutaendelea na mchakato pale ambapo serikali ya Kenya itakuwa tayari. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuajiri madaktari hawa 258 na wataalamu wengine 11.
Na katika michezo, uongozi klabu ya Simba umesema hautakubaliana na uamuzi wa kuwanyang'anya pointi 3 ambazo ilipewa na kamati ya saa 72 baada ya kushinda rufaa yao dhidi ya Kagera Sugar. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amewaambia waandishi wa habari leo kuwa Simba imegundua kuwepo kwa njama zinazolenga kuwapokonya pointi hizo. Kauli hiyo ya Simba inakuja wakati kamati ya sheria, maadili na hadhi za wachezaji ya shirikisho la kandanda Tanzania TFF ikiwa imeitisha kikao kupitia uamuzi huo wa kamati ya saa 72 kuipa Simba pointi 3 dhidi ya Kagera Sugar.
Msimamo wa klabu ya Simba, tunataka haki sio tu itendeke, ionekane imetendeka. Kama Malinzi na timu yake wamejiandaa kuidhulumu Simba, hapata tosha nchini.
Hadi kufikia hapo, Tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi na nyingine nyingi kwa kina, tafadhali nunua magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Pia tembelea tovuti za magazeti hayo kwa uchambuzi wa kina zaidi. Asanteni.